Tumepita kwa walipa kodi, kumekuwa na malalamiko kwamba tax consultants wengi hawatimizi wajibu wao vizuri. Baadhi yao, wengi wanatimiza wajibu vizuri, lakini baadhi hawatimizi vizuri. Sasa tuna lengo la kuwasimamia. Tumepita kwa walipa kodi, kumekuwa na malalamiko kwamba tax consultants wengi hawatimizi wajibu wao vizuri. Baadhi yao, wengi wanatimiza wajibu vizuri, lakini baadhi hawatimizi vizuri. Sasa tuna lengo la kuwasimamia, na tukipata baadhi ya taarifa zao kutoka kwenye vyama vyao vya taaluma ikiwemo NBAA, itatusaidia kuona kwanza behavioral conduct zao, lakini hata professional competence, na wale ambao wachache wanashindwa kwenda na hivyo, sheria imetupa power ya kuwa deregister ili wengine iwe ni deterrent na watimize wajibu wao kwa walipa kodi. Hili ni kubwa sana, mtendaji mkuu, na baadhi ya tax consultants wamekuwa wakituhumiwa kwamba wanachokifanya kwa clients wao kikija kukaguliwa na sisi kinaonekana tofauti. Na walipa kodi wanasema sasa nyie ndio mmewaregister, wametushauri. Maana tax consultants wanapaswa kutoa professional advice, lakini lazima iwe accurately, timely na with sufficient knowledge of experience walionayo. Sasa inapoenda contrary wanalaumu. Sasa sharing ya information itatusaidia sasa kutimiza wajibu wetu vizuri sana, na hususan kwa NBAA ambao majority ya tax consultants ambao tunawa register TRA ni members wa NBAA. Kwa hiyo leo ni milestone kwetu sisi kama TRA na tutauendeleza ushirikiano, lakini utasaidia sana kutoa huduma bora kwa walipa kodi ambao tunawasimamia. Nakushukuru sana, karibu sana.
Kwa niaba ya NBAA nachukua nafasi hii kwanza kushukuru uongozi wa TRA na uongozi wa NBAA kwa kuamua kuendeleza ushirikiano wetu wa miaka mingi kwenye maandishi. NBAA, TRA tumekuwa tukishirikiana kwenye mambo mbalimbali, washauri wa kodi, wahasibu, wakaguzi na vile vile utoaji wa taarifa za fedha. Wahasibu na wakaguzi wanatayarisha taarifa za fedha, TRA au Mamlaka Mapato Tanzania wanakadiria kodi na kukusanya kutokana na taarifa hizo. Na tulikuwa miaka kama 25 30 iliyopita tumeshirikiana vile vile hata kutoa mafunzo ya pamoja. Kila mwaka tunakuwa na semina moja tunaendesha pamoja kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa pamoja na kodi inakusanywa kwa uhakika sahihi, kwa uhakika. Na hii imesaidia kupunguza malalamishi mengi au malalamiko mengi kwamba watu wanaonewa, watu wanafanya nini. Tunapokutana TRA, NBAA na wanachama wetu tunajadili mambo hayo na kwa namna gani tuboreshe utendaji kazi wetu ili watu walipe kodi zaidi, tunataka walipe kwa hiari. Na nasema tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, na ndio maana unakuta kutokana na hii timu iliyokuwepo hata mapato yamekuwa ya nchini kwetu yanaongezeka kila mwaka.
Na tunaomba iendelee kufanya vile, na ndio maana tumeweka kwa maandishi. Katika makubaliano haya tumeandika ya miaka 5, lakini miaka 5 yanaweza kuendelezwa kwa sababu tumekuwa tunayo. Ni sawa sawa na mtu kwenye mchumba. Unaweza kuwa na mchumba wako umekaa naye miaka 10, miaka 20, hujaoa, lakini si mna watoto? Sasa unakuwa hii kama vile kupata cheti, umepata cheti tu, lakini kazi tunaendelea, na tunaomba tuendelee hivyo hivyo. Tufanye kazi hivyo hivyo, sio kwa sababu yuko Yusufu yuko Maneno hapa, hata wasipokuwepo wanapo wengine kazi inaendelea. Hivi ni taasisi zinatakiwa ziendelee kuhakikisha kwamba nchi yetu inakusanya kodi zinazofaa kwa usahihi, inapata maendeleo. Nadhani nisiseme mengi, ila niwashukuru sana uongozi.